Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakukaribisha tena kwenye darasa letu la kiroho. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki. Haleluya. Karibishe jamaa yako, ongeza sauti ya redio yako, mkasikilize kwa pamoja ili tukapate ushindi, tukapate maarifa ya kiroho. Haleluya. Kabla ya kuendelea mbele, nikamuombe Mungu na kumwalika Roho Mtakatifu. Baba, katika jina lenye nguvu na mamlaka la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kutukuza mfalme na kukushukuru Bwana, maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Naomba utusafishe na kututakasa. Naomba utuoshe Bwana kwa damu yako Yesu. Kipindi hiki nakiweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakualika Roho Mtakatifu ukatuongoze. Roho wa neema, Roho wa Yesu ukatujaze maarifa, ukatupe na ushindi Bwana. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunaendelea na darasa letu la kiroho. Tunaangalia somo linalosema itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Tumekwisha kupiga hatua kidogo. Tunaangalia vitu gani vinaunda nafsi yetu au nafsi yako. Ni nini kimeharibika kwenye nafsi yako? Ni jambo gani linaunda nafsi yako? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisha kugundua unalitubia au unalirekebisha kama limeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Au kama linatumika ndivyo sivyo, kama linatumika tofauti, unakomboa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amen. Tambua ya kwamba kwenye nafsi yako kuna shingo. Haleluya.
Amen.
Shingo yako ni kipengele kinachounda nafsi yako. Kuna shingo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shingo ya kiroho ina madhara kwenye nafsi yako au ina matokeo fulani kwenye nafsi yako. Shingo yako jinsi ilivyo kwenye ulimwengu wa roho inaleta mustakabali gani kwenye maisha yako jinsi ilivyo. Ulifahamu hilo kama kwenye nafsi yako kuna shingo. Hii shingo unayoiona ina maana yake kiroho. Kwenye nafsi yako ufahamu kama kuna shingo. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ufahamu kwamba kwenye nafsi yako kuna jina, kwenye nafsi yako kuna uso, kuna sura, kwenye nafsi yako kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumekwisha kufika mbali. Lakini usisahau kusubscribe YouTube na kuendelea kupata mafundisho zaidi na uchambuzi zaidi na masomo yaliyopita upate maarifa. Haleluya. Kwenye nafsi yako kuna kipengele cha shingo. Haleluya. Shingo hii hapa. Shingo yako ikiwa ngumu, mambo yako yanakuwa magumu. Shingo yako ikiwa nyepesi, mambo yako yanakuwa mepesi. Lakini kwenye nafsi yako, shingo ya nafsi. Haleluya. Shingo ya nafsi. Nitakupitisha kwenye neno la Mungu na kwenye maandiko upate kuelewa, upate kukomboa, upate kupata ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukaanze na kitabu cha Kutoka 32 mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Naomba usome Biblia yako kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 32 mstari wa kwanza hadi wa 10. Haleluya. Nitasoma.
Amen.
Anasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, sorry, mstari sura ya 32 mstari wa kwanza hadi wa 10 anasema hivi: hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, Akatengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuyeyusha, nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Na Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyoamuru, wamejifanyia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hii ndiyo miungu yako Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe kuwa taifa kuu. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu. Shingo. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa shingo ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii shingo sasa, kuna shingo ya kiroho ambayo hiyo shingo inamfanya mtu asipokee maagizo ya Mungu, inamfanya mtu aendelee kutumikia sanamu. Ana shingo ngumu, anahubiriwa Injili, anafundishwa neno la Mungu, lakini shingo ni ngumu, ni nafsi. Anahitaji ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha shingo. Hawa walikuwa na shingo ngumu, wamemwona Musa amechelewa kule kwenye mlima, anapewa amri za Mungu, anapewa maagizo ya Mungu kwa ajili yao. Wameona wamechelewa, wakayeyusha ndama, wakachukua pete, wakachukua makorokoro waliokuwa wameyavaa, heleni, pete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakayeyusha ndama. Lakini kumbuka, Mungu mwenyewe amewatetea kule Misri, amewafanyia maajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amewavusha kwenye bahari ya Shamu, amempiga Farao, ameachilia mapigo 10 kule Misri. Yale maajabu wanaona ni cha mtoto, wakawa na shingo ngumu. Huyo mtoto wako unayemuonya, unamfundisha mara kwa mara, aelewi, ni shingo ngumu. Kwenye nafsi yake ni shingo imekamatwa, si shingo hii, shingo ya kiroho. Shingo ya kiroho imekuwa ngumu. Ukiona haupokei maagizo ya Mungu au unayapokea unayaklash, ni shingo ngumu, unahitaji ukombozi wa nafsi. Kwa kwenye nafsi yako kuna shingo ambayo hao wana wa Israeli walikuwa na shingo ngumu. Mungu akasema watu hao wana shingo ngumu. Kwa sababu gani? Wameacha maagizo ya Mungu, wameacha kumwabudu Mungu aliye hai, wameenda kuabudu ndama, kuabudu sanamu. Shingo ngumu kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inahitajika ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha shingo. Umeshakomboa jina, umeshakomboa sura, umeshakomboa uso wa nafsi yako. Leo tunahamia kwenye shingo. Basi vitoani viungo vyenu viwe dhabihu ya kupendeza mbele za Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Shingo itoe kwa Mungu, isiwe ngumu. Shingo ya ubishi. Haleluya! Unakuta mtu anakuwa ni mbishi, akiwaambia neno la Mungu anakuwa ni mbishi, ni shingo ngumu. Anahitaji ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha shingo. Haleluya! Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya! Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka 33. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa kwanza hadi wa tano tusemee. Kutoka 33 mstari wa kwanza hadi wa tano anasemaje?
Neno la Bwana linasema, Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema, nitakipa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitamfukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali.
Amen.
Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya, wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaambia ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Wanatumainia vitu vya uzuri, wanatumainia Mungu wao ni fedha, Mungu wao ni sanamu, Mungu wao ni eleni, ni bangili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wao ni vitu ambavyo ni miungu ya kigeni. Wana shingo ngumu, hawamsikilizi Mungu. Akichelewa kidogo hawasikilizi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siwezi kwenda kati yenu, maana ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Watu wenye shingo ngumu, ndio maana unaona ulevi umekithiri pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaona uchawi umekithiri pale. Kwa sababu gani? Ni watu wenye shingo ngumu. Mungu hayuko katikati pale, maana akiingia dakika moja watu wanakufa. Alisema mimi siwezi kwenda kati yenu kwa sababu ni watu wenye shingo ngumu. Ni kivipi? Shingo hii sio ngumu, unaona kabisa anafanya hivi sio ngumu, ila kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nafsi yake, shingo yake ni ngumu. Ndio maana Yesu anasema jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu. Nira zao, shingo zao zimetiwa nira ya giza, nira ya dhambi, nira ya sanamu. Yesu anakuambia jitie nira yangu, jifunzeni kwangu. Ujitie nira ya Yesu kwenye shingo yako katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukombozi wa nafsi kwenye shingo ya nafsi yako, ukombozi kwenye nafsi ya shingo yako. Shingo yako iwe laini, usiwe na shingo ngumu, ili Bwana aende katikati yako. Ukiwaambia acha hiki akitakiwi, acha. Neno limekukataza moja mbili, usifanye moja mbili tatu, usiuache. Ewe mwanamke, unaonywa kila siku, acha kuvaa suruali, ni ya mwanaume. Wewe unakuwa na shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni shingo ngumu. Mungu anaiona hiyo shingo ngumu, anawaambia mimi sitoenda kati yenu. Kwa sababu gani? Mna shingo ngumu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akikwambia una shingo ngumu, usikasirike, anahitaji ubadilike. Huyo anaongea kauli ipi hizo? Ni shingo ngumu. Kwa sababu gani? Na Mungu aliiona hiyo shingo ngumu, haipokei maagizo yake, haitii maagizo yake, haina uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shingo ngumu, unahitajika ukombozi, ili sasa ukimwonya mtu shingo yake iwe laini, apokee maagizo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Shingo ngumu, nafsi yako ikombolewe, shingo ya nafsi yako ikombolewe, ili sasa ukionywa, neno la Mungu likikuonya, ukahubiriwa Injili, ufanyeje? Urekebishwe, urekebike, uwe laini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe laini. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka 34. 34 mstari wa kwanza hadi wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutoka 34 mstari wa kwanza hadi wa 11. Haleluya.
Amen.